Wapendwa, karibuni tena kwa chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi naitwa Grace. Naomba sana usahau kusubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara. Na kama wewe mwenyeji, basi karibu tena katika chaneli hii ambayo inahusu urembo asilia kuanzia nywele mpaka ngozi ya mwili wote. Kwa hiyo kabla sijaendelea mambo yote, naombeni niseme Happy New Year au heri ya mwaka mpya kwenu nyinyi wote ambao mnafuatilia video zangu. Na pia nafurahi sana kuwa na nyinyi katika mwaka huu wa 2021 kwa sababu kwangu mimi channel hii inahusika na urembo asilia. Kwa hiyo katika mwaka huu wa 2021 mambo mazuri mengi sana yanakuja. Kama ulishakatia tamaa nywele zako, kama ulishakatia tamaa ngozi yako, basi endelea kuungana nami katika channel yangu hii. Cha msingi tu usubscribe, maana kila kitu kizuri ambacho unakihitaji kitapatikana hapa. Kwa hiyo nawapenda sana guys, naombeni tuendelee na mada ya leo. Okay. Kwanza najua wengi sana tumehangaika sana ule mwaka uliopita ili kupata nywele nzuri, ndefu, zenye afya, ambazo ni nyeusi, ambazo zinavutia. Tumeteseka sana na vitu vingi, mpo wengi, lakini wengine mmefanikiwa na kwenye comments nashukuru kwamba Grace asante, nimefanikiwa kupitia njia hii na hii na hii. Wengine bado hamjafanikiwa, maybe kwa sababu hamfuati njia fulani na fulani, mnapuuzia. Mtu labda unakuta mfano unaangalia video unaelewa, lakini sio kupuuza. Ule muda wa kufanya kile kitu huna. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinajitokeza ambavyo vinasababisha usipate matokeo mazuri. Lakini mwaka huu na imani tutaenda sambamba. Yaani nitajitahidi sana kuwapatia vitu ambavyo vitawafanya nywele zenu ziweze kubadilika, ziweze kuwa nzuri, na pia ngozi zenu ziweze kuwa nzuri, uweze kupata ngozi moja mwili mzima, na pia uweze kufurahia mwili wako wote kwa ujumla. Bas, kwa sababu huu mwaka ndo kwanza umeanza, na sio kwamba umeanza, ya ushaanza, lakini mimi ndo video yangu ya kwanza. So leo naenda kuwakumbusheni vitu vikubwa au kitu topic kubwa ambayo kila mtu kabla hujaanza safari yoyote ile ya ukuaji wa nywele zako lazima uwe nacho kichwani. Ni kitu gani hicho? Ni vitu vikubwa kama 6 hivi au 7 ambavyo naenda kuvielezea, na imani kati ya vitu hivyo 6 au 7 wewe utakuwa na kimoja wapo ambacho unakihitaji ili nywele zako ziweze kukua vizuri. Kwa sababu ni mwaka mpya, inabidi tuanze upya matunzo ya nywele zetu, unaona? Na tunavyoanza upya tunajiwekea malengo ya miezi 12 au mwaka mmoja. Ndani ya miezi 12 hayo malengo yetu ambayo tunajiwekea lazima yatimie. Kwa hiyo na kuna malengo aina 7 ambayo naenda kuelezea. Kama kwenye haya malengo 7 upo kwenye lengo mojawapo kati ya hayo 7, lazima ufuatilie kwa makini ili uweze kutimiza lengo lako, uweze kufurahia urembo wako asilia. Okay, basi lengo namba 1 kabisa katika nywele zetu katika mwaka huu 2021, kuna watu ambao tunatamani nywele zetu ziwe ndefu sana, unaona? Labda umejitahidi sana kutumia vitu mbalimbali lakini nywele zako zinajaa, zinakuwa nyeusi lakini hazirefuki. Unaona? Kwa hiyo unatamani sana upate nywele ambazo ni ndefu, zinarefuka vizuri kwa haraka, yani zinakuwa zinaenda juu zaidi kuliko tu kujaa. Sawa? Kwa hiyo kama una lengo hilo, ni muhimu sana kuzingatia yale ambayo nitakuwa naelezea sana kulingana na mambo ya kurefusha nywele. Maana mimi channel yangu naelezea, kuna siku naelezea kujaza, kuna siku naelezea weusi, kuna siku naelezea nywele kuwa za aje aje, yote vile. Kwa hiyo kama wewe nywele zako unatamani ziwe ndefu sana, unaona? Basi kuna video nyingi sana nitakuja kuzitoa kuhusu namna ya kurefusha nywele zako kwa haraka, naomba uzingatie. Na kila nikitoa video nitakuwa nawakumbusheni kwamba hii kwa wale ambao mnatamani nywele zenu ziwe ndefu, okay, hii topic ya leo tunaenda sambamba na nyie ili muweze kuelewa zaidi. Okay, basi lengo la pili ni kujaza nywele. Kujaza nywele pia ni changamoto kubwa sana kwa sababu watu wengine unakuta nywele zako ni ndefu, zinarefuka vizuri tu, zinaenda juu, lakini sio nyingi kichwani, wachache kama vile umewekewa dawa. Unaona? Na watu wa hivi wengi ni wale ambao mna blow dry, mnanyoosha nywele zenu, wale ambao mnasuka style za bandika bandua. Unaona? Nywele zenu zinakuwa ni chache, nyepesi, ni natural lakini nyepesi na hazijai, unakuta ni ndefu lakini haijai, na unatamani nywele yako ijae, yani iwe ya natural zaidi. Basi pia nyinyi hilo lengo lako unatakiwa ulishikilie. Yaani wala usihangaike na vitu vingine sana, labda kama una matatizo mengi mengi. Kama una tatizo ile moja tu la ujazo, basi lishikilie na uzingatie yale ambayo nitakuwa nafundisha kuhusu ujazo wa nywele na utapata matokeo mazuri. Cha msingi tu utambue lengo lako. Unajua kuna mtu unaweza kuwa unahudumia nywele hujui kama unataka nywele ziwe nyeusi au unataka nywele zijae, unahudumia tu mradi. Mwishoni yani unajichanganya. Lakini ukishajua lengo lako ni lipi, basi utahudumia nywele vizuri ili kufikisha ile lengo lako ambalo unalitaka. Okay, lengo lingine ambalo linawatatiza watu wengi sana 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 sana, Ni nywele kuwa za brown. Kwa hiyo mtu ana lengo la kurudisha nywele za brown kuja kuwa nyeusi. Unaona eh? Hilo ni lengo ambalo watu wengi sana imani mnalo. Na nywele zinakuwa za brown kwa sababu ya vitu vingi sana, ikiwepo kubo dry, ikiwemo kutumia bidhaa ambazo zina sulfur, ikiwepo kutumia maji ya moto, yani vitu vya moto vyote, iwe maji ya moto ni zinabadilisha nywele kuwa za brown. Japo hautaona kwa siku moja, siku mbili, siku tatu, lakini utakapokuwa unatumia mara kwa mara utaona matokeo yake zitakuwa za brown. Kwa hiyo kama wewe mwaka huu una nywele ndefu zimejaa ni za brown, basi hakikisha unafuatilia vitu ambavyo nitakuwa navifundisha kuhusu namna ya kubadilisha kwa nywele za brown kuja kwa nyeusi kwa njia za kiasili zaidi. Na ukifuatilia vizuri nywele zako zitarudi kuwa nyeusi na utazifurahia. Lakini kama wewe nywele zako hazijarefuka, hazijajaa na pia ni nyekundu, basi unatakiwa ufuatilie vitu vyote ili uweze kupata matokeo mazuri. Sawa eh? Okay, lengo lingine au kitu kingine ambacho kimewasumbua watu sana maybe mwaka wa 2020 ambao umepita ule ni swala zima la mba. Kuna watu ambao wana mba, tunaweza tukasema mba ni mba si wa asili, yes. Yeah. Yaani mba ni wanamsumbua mtu, anatumia vitu vingi sana, yaani anatumia vitu vingi lakini wapi haziishi. Kuna mba wa asili na kuna mba ambao sio wa asili ambao wanatokea kutokana na sababu mbalimbali, labda bidhaa imekukataa, vitu vingi sana, kushia mashanuo, vitu vingi, uchafu wa nywele wasababisha pia mba. Lakini kuna wale watu ambao wana wale mba wa asili pia wapo, unaona eh? Mtu anahangaika na kila aina ya kitu, anaosha nywele, afanye kitu, lakini mba bado anamsumbua. Kwa hiyo kama mwaka ule umeshindwa, basi mwaka huu hilo ndio lengo lako kuu. Liweke kichwani kwamba lengo langu mwaka huu lazima hawa mba waishe, na pia uungane nami katika chaneli hii ili tuweze kumaliza tatizo lako la mba. Sawa? Okay, basi lengo la tano na la mwisho, na hili lengo watu wengi sana wanalo, maana wengi sana wananitafuta kuniulizia procedure au process za kufanya, ni namna ya kuhama kutoka nywele za dawa kurudi natural. Unaona eh? Watu wengi sana maybe mnatamani kurudi natural, kupata natural hair tena ingawaje mmeshaweka dawa. Wengi sana yani ambao wananitafuta mimi kwamba wanataka watoke kwenye dawa, watoke kwenye natural waweke dawa, sijapata mtu hata mmoja. Lakini ambao mnanitafuta nataka mtoke kwenye nywele za dawa mrudi natural ni wengi sana, wengi sana kwenye comments na waona ni wengi mno, mno eh. Kwa hiyo kama wewe una nywele za dawa unataka kurudi natural hair, basi naomba uungane na mwanzo mpaka mwisho wa video zangu zote ambazo utakuwa nazitoa, utanufaika. Maana ni rahisi sana. Tena sio mpaka unyoe, hautonyoa nywele zako, utaendelea hivyo hivyo na mwisho wa siku utakuja kupata nywele za natural hair nzuri sana. Kwa hiyo hilo pia ni lengo lako ambalo unataka uliweke kichwani kwamba mimi mwaka wa 2020 lazima nirudi kwenye nywele za natural bila kunyoa. Hiyo ndio lengo lako. Nataka mwezi wa 12 unahakikisha ushapata natural hair zako. Sawa eh? Hivyo basi wapendwa, ingekuwa ni ngumu sana kuanza mwaka kwa kufundisha tena vitu vile vile ambavyo nimevifundisha mwaka jana bila mtu kujua malengo yake, kwa sababu mtu akishafahamu malengo yake inakuwa ni rahisi mtu kuhudumia nywele kutokana na vile anavyotaka nywele zake ziwe. Kama nywele zako zina matatizo yote hayo, basi fata kila aina ya ushauri ambao nautoa ili uweze kufikisha. Kama nywele zako zinataka tu urefu, unataka urefuke, nywele zako nyeusi zimejaa fresh lakini hazirefuki, basi fuata vile ambavyo utakuwa naelekeza kuhusu urefu wa nywele kwa umakini. Hautojuta. Yaani mimi ninachofurahia ni kwamba wale watu ambao wanafuatilia vitu ambavyo nawafundisha na imani wenyewe mtakuwa mnawaona kwenye comments wananishukuru na nafurahi sana kwa sababu wanapata matokeo mazuri sana. Yaani wanafurahia kweli. Kiukweli yani napata matokeo mazuri kutoka kwa watu wengi sana ambao wanafanya vitu ambavyo vinaenda vizuri. Kwa hiyo na wewe pia mwaka huu tuache uvivu. Unajua kuhudumia nywele nyumbani ni uvivu eh. Mtu ukienda saluni ni raha kwa sababu gani? Unafika unakaa tu unahudumiwa, unafanya nywele nini, unabodraiwa hivi na hivi, umetoka zako. Yaani hauteseki cha nini. Lakini kuhudumia nyumbani, uoshe, uweke steaming, ukae, usubiri, fanya nini, fanya nini. Kwa hiyo mtu anaona uvivu, lakini matokeo yake sasa baadaye ndo unakuja kuambia huyu mtu mwenye nywele za asili za nyumbani nyumbani, kuja jamani nywele zako nzuri. Na yeye anakushangaa kwa sababu anashinda saluni kutengeneza nywele zako. Jaribu pia kuhudumia nyumbani, kwanza mnapunguza gharama. Pili, unapata urembo ambao hauna complication nyingi, mamoto manini hamna. Unapata urembo wa kiasili zaidi. Kwa hiyo guys, nawapenda sana na imani malengo hayo hauna hata moja. Na kwa wale ambao watakuwa wengi comment kwenye video hii, kwa mfano nimetoa malengo matano, labda kama mtu wale wa ujazo, kama ni wa ujazo comment tu ujazo, kama ni wa urefu na comment tu urefu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa ni wengi, basi video ya kwanza kutengeneza itakuwa ni ya kwao kuhusiana na mambo yao. Unaona eh? Kama wewe ni wa nywele kuwa nyeusi, Comment pale kuwa nyeusi. Kwa hiyo yani video ya kwanza kutengeneza itakuwa ni surprise kwa ajili ya wale ambao wamecomment sana. Hesabu comments hapo, nitatengeneza video kwa ajili yenu na ndio itakuwa video ya kwanza. Sawa eh? Na tunaanza sambamba kabisa. Hivyo basi mpaka hapo naona nimefika mwisho wa video hii, na imani mtakuwa mmeipenda, na imani mtakuwa mmeifurahia, na imani mtazingatia yote ambayo nimeongelea, na imani utakuwa ushapata lengo lako katika nywele zako kwa mwaka huu 2020. Hautahudumia tu mradi unahudumia. Kwa hiyo yani ndio kitu cha kwanza ambacho nimeona niwaletee ili utambue lengo lako, ndio mambo mengine yaweze kuendelea. Na imani mmeenjoy guys, nawapenda sana. Kwa hiyo nawatakieni mafanikio mema katika mwaka huu wa 2020, hasa kwenye sekta yetu ya urembo asilia. Bye, mpaka siku nyingine.